Karibu JtraderFx. Video hii inahusu jinsi ya kuweka dola kwenye Deriv Forex account kwa kutumia Payment Agent. Payment Agent hawa ni mawakala ambao wamejisajili kwenye Deriv ambao wanakuwezesha kuweza kukuwekea dola. Kwa hiyo uta login kwenye account yako ya Deriv kama hivi. Kama hauna, angalia jinsi ya kufungua account. Switch account yako kuwa kwenye Lili. Chagua akaunti yako ambayo unataka kuideposit. Kwa hiyo mimi nimechagua akaunti yangu hii kama unavyoiona. Hii ni akaunti yangu ambayo nataka niweze kuifanyia deposit ya dola. Kwa hiyo nitabonyeza ilipoandika deposit. Okay, kisha utasubiri iweze kufunguka. Kwa ukibonyeza hapo ulipoandika deposit, itakuonyesha njia za kuweza kufanya deposit, lakini kumbuka sisi tutadeposit kwa kutumia payment agent, kwa kutumia agent. Tutamtumia agent ili kuweza kufanya deposit. Kwa hiyo utaangalia hii payment agent ambayo unataka kuweza kuitumia. Kwa hiyo utascroll kwenda chini. Kumbuka hizi ni njia za kuweza kufanya deposit kwenye Deriv, lakini sisi hapa nitakuonyesha jinsi ya kufanya deposit kwa kutumia payment agent. Kwa hiyo utafuta walipoandika payment agent kama unavyoona hapo, kuna Mastercard, credit card, njia za cryptocurrency kama hizo, kuna Skrill. Kwa hiyo sisi tutaitafuta deposit via payment agent. Kwa hiyo shusha chini mpaka uweze kuiona payment agent. Kwa jinsi nilivyo scroll naona payment agent haipo. Kwa hiyo utabonyeza walipoandika cashier. Nikijaribu kuitafuta kwenye alternatives hapa sioni. Okay. Kwa kama haipo katika hii session, tutaitafuta sehemu nyingine. Kumbuka tunafanya deposit kwa kuweza kutumia payment agent. Payment agent inamaanisha unamtumia mtu ambaye ni wakala ambaye yupo kwenye Deriv. Ukishamtumia afu yeye anakuwekea dola zako. Kwa hiyo ukishamtumia hela then utamtumia CR number ya kwenye Deriv account. Kwa hiyo make sure baada ya kumtumia hela unamtumia CR. Kwa hiyo ukimtumia ile CR yeye atakutumia dola kwenye akaunti yako. Kwa hiyo ni njia ambayo ni safe, lakini nitakuonyesha mtu ambao mimi namtumia. Mtu ambao mimi ninamtumia kuweza kufanya hizo transaction. Ni njia ambayo ni safe. Kwa hiyo utabonyeza pamoja cashier. Kwa hiyo ukibonyeza pamoja cashier, utaona njia hizo hapo. Kuna credit card, bank transfer, e-wallet, pamoja na local payment method. Kwa hiyo utabonyeza hapo walipoandika deposit via payment method. Okay, lakini pia kuna deposit via cryptocurrency, lakini pia kuna deposit via P2P. Na njia ambayo tunaitumia ni payment agent. Hii ni njia ambayo ni simple sana. Hata usipoweza kufanya verification katika Deriv Forex, unaweza kaitumia hii kupitia payment agent. Kwa hiyo utachagua hiyo deposit via payment agent. Hata ku withdraw pia uta withdraw kupitia payment agent. Ni njia ambayo ni simple, na uzuri wa Deriv unaweza kufanya trading hata kama huja verify account zako mpaka dola 10,000. Kwa hiyo then nitakuja kuchagua nataka ni deposit kupitia USD dollar account. Kwa hiyo nitaichagua hii account yangu ya US dollar. Kwa hiyo nitaichagua hii account yangu, then nitabonyeza continue. Nitabonyeza continue baada ya kuichagua hii account yangu US dollar. Nitabonyeza continue. Kwa hiyo nikibonyeza continue, nitaona amewekea hapa disclaimer, okay. Lakini kwa chini sasa ndo kuna mawakala. Kama unavyoona kuna huyu Swift TZ, huyu ni wakala naye. Pia kuna Deriv M-Pesa agent, huyu naye ni agent. Unaweza kumtumia. Pia ukiangalia tena chini hapa kuna Auto Agent, huyu naye ni agent ambao unaweza kumtumia. Kuna maelezo haya hapa unaweza ukayasoma. Okay. Pia kuna hizi linki zao hapo chini unaweza ukazikliki ukaangalia. Okay.
Okay, hao wote ni maagent. Kuna Aida Exchange wote unaweza kutumia. Pia kuna Forex Tanzania unaweza kumtumia agent huyu. Kuna LFX Pay unaweza kumtumia huyu. Pia kuna hizi linki, kuna FX Pay unaweza kumtumia. Kuna hii link ya Telegram, Shimane Global unaweza kumtumia. Successful Trader, kwa hiyo unaweza ukamtumia. Kwa utachagua agent ambaye mtaenda sawa. Kwa hiyo huyo huyo ndiye ambao utakokuwa unamtumia siku zote. Kwa hiyo unaweza kumchagua hii M-Pesa na ni agent. Kwa hiyo maagent wapo wengi sana. Kwa hiyo hii inaonyesha watu wengi sana, Watanzania wengi sana wanafanya trading na wako wamefanikiwa. Kwa hiyo kuna huyu Mbilinyi FX TZ, kuna huyu D M-Pesa, kuna Pesa. Kwa hiyo kuna huyu Lamu FX Agent. Kwa hiyo kuna Forex Pesa Academy, kuna M-Pesa Exchange. Hawa wote ni maagent. Kuna Satoshi Nakamoto, kuna Dakumo FX, kuna M-Pesa Exchange, kuna Chip Chip Fence, kuna Luvanda FX. Sasa mimi ninamtumia huyu Luvanda FX. Huyu Luvanda FX hata kuna Just Market pia yupo. Kwa hiyo unaweza ukamtumia huyu Luvanda FX. Kwa hiyo nitamclick hapo, nita click hapo ili kuweza kumfungua Luvanda FX nione terms and conditions zake. Okay, kwa hiyo ukimclick hapa utaona kuna phone number, alafu pia kuna transfer limit. Minimum transfer ni $1 mpaka $2,000, lakini ili uweze kufanya transfer ya kuanzia $1 lazima akaunti yako iwe full verified. Na hapa sasa kitu cha msingi, chukua hii namba, fanya naye mawasiliano, mwambie mimi nataka ni deposit kwenye Deriv, nataka unifanyie deposit kwenye Deriv. Kwa hiyo atakupa utaratibu wake pale, atakwambia ni check WhatsApp. Akishakwambia ni check WhatsApp, utaenda WhatsApp kumcheki. Kwa hiyo atakutumia njia ya malipo, kisha ukishamlipa atakwambia nitumie CR number. Kwa hiyo na wewe utamtumia ile CR number, then atakuwekea dola kwenye akaunti yako. Okay. Kwa hiyo ni wewe tu unaweza pia au ukamchagua agent mwingine ambaye utakayekuwa unamtumia kufanya nini hizo transaction zako hizo. Okay, kama unavyoona agent ni hao. Kwa hiyo hakikisha umefanya naye mawasiliano. Hakikisha umefanya naye mawasiliano kwanza kabla ya kuweza CR number ni hiyo hapo. Hiyo hapo juu, hiyo ndiyo CR number. Kwa hiyo kwamba nitumie CR number. Kwa hiyo CR number ndio hiyo hapo. Namba ya akaunti yako ambayo unataka kufanya deposit na akaunti yako hiyo ni ya Deriv. Kwa hiyo CR number ndio hiyo ambayo inaonekana hapo juu, utamtumia hiyo CR number. Then atakuwekea dola zako kwenye akaunti yako kupitia hiyo CR number yako hiyo. Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano unaweza kunicheck kupitia namba hizo hapo, na pia kama ukihitaji mafunzo unaweza tukawasiliana tujue tunafanyaje.